Na huku ndo nakotetewa na ndo kula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza.
Mtandaoni katukana
Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke alikuwa anatukana.
Mimi yaani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome, watu wote wanampa laana.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwa.
Angalia, na Mungu atamuonyesha huyu kaka.
Bila shaka unaweza ukawa ni mmoja kati ya watu ambao mmeweza kukutana na video ambayo inamuonyesha Gigy Money alikuwa live na akimrekodi mwanaume ambaye aliweza kuzaa naye. Tunamfahamu vizuri kabisa Mo J, mmoja kati ya watangazaji ambaye anafanya poa sana. So aliweza kufika nyumbani kwa Gigy Money na walionekana wakirushiana maneno, huku Gigy Money alisema kwamba polisi siendi na mtoto wangu hawezi kutoka ndani. Umekuja nyumbani ukiwa umepaka mkorogo, badala ya kumlea mtoto wako basi eti umekuja kuniletea fujo na kunivamia nyumbani. Lakini Mo J alionekana mwanamke ambaye amebeba mtoto ambaye inasemekana ndio mke wake ambaye yuko naye sasa hivi, Mo J na ndoa amezaa naye kwa muda huu anaishi pamoja. So baada ya video hii kuanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, mimi kama King B kwenye Sanuka nikasema labda nipite huko na kule kutafutia tech za watu, watu wamezungumziaje kuhusiana na hiyo video. Na Gigy Money ameposti pia video kwamba anajipeleka polisi mwenyewe na anasema anaenda polisi, na akasema kwamba Instagram ni sehemu ambayo anapatia chakula, anapatia ugali. Instagram ni sehemu ambayo nyinyi wa Tanzania mnaweza kumtetea na kuzungumza chochote. Na Diva ameweza kuingilia kati akasema, Gigy Money usilie, tayari nimewasiliana na mwanasheria anakuja kuhandle issue yako hapo wanapokupeleka. Wewe ni binti mdogo ambaye una mtoto mdogo, and as sister I got you war out. Hauko peke yako na machozi yako sisi wanawake tunayaona. In this issue will stand with you, na sio mimi, ni wengi tu ambao watasimama na wewe as woman. Nifa alikuja comment akasema, I hate to see this walai. May Allah make it easy for her. Inshallah she deserve to be happy. Yani Nifa ambaye tuliona na bifu na Gigy Money wanarushana maneno, leo hii ameweza kusimama upande wa Gigy Money. Diva akaja akasema, I know baby, she deserve healing as well, but she needs a good person to hold on her kwa situation za hivi. Watu wamesema maskini la Mo J kiazi sana, tena ana roho mbaya mno, huwezi mfanyia hivi mzazi mwenzie. Wanaanza Gigy akamaliza mbaya se. Yani kwamba tunakumbuka kwamba hili sakata, Gigy Money alikuwa ni mtu wa kwanza pia kuposti Insta. Alisema kwamba kuna video ameiona mtoto wa Mo J ambaye alikuwa amepigwa na Mo J mwenyewe. Kwa akasema hajapenda kuona vile kwa sababu mwanamke ambaye amezaa na Mo J hawezi kuzungumza na haongei, ule ni unyanyasaji. Na akasema mimi na mtoto, yani sitatamani kuona mwanangu ananyanyaswa hivi na baba mtu. So yale maneno yaliyokuwa yanaendelea Instagram, Mo J ameamua kwenda nyumbani kwa Gigy Money huku akimrekodi video, na kilichofanyika pale ni kama umeona vizuri ni fujo, anaambiwa Gigy Money aingie kwenye gari na vitu kama hivyo. Kuna watu wamesema mbona unamtetea tu Gigy, huyo mwingine hamuoni yuko na mtoto mdogo, huyo Gigy anamvuta mabegi anazingua na yeye aache mdomo na vitu kama hizo. So wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeliona ili sakata kwa hivi ambavyo nimeweza kukusanua na kukupa video. Una nini cha kuniambia? Niambie kwenye comment section. But I talking be the one and only, the best of the best. Inafuatilia zaidi, then I'll back to you kuendelea kusanua zaidi. Baki na mimi hapa kwenye Sanuka.
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha, hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao. Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi. Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi. Siendi. Yaani tumchukue mwanangu. Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao. Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi. Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi. Siendi. Yaani tumchukue mwanangu. Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe.
Eti siendi nyie.